Kimsingi hayo ni makosa ya kivita kwa kuzingatia mikataba ya Geneva inayotoa mwongozo wa namna gani vita vinapaswa kufanyika. Kwa hivyo kuomba radhi haiwezi kusaidia kwa sababu ni swala ambalo linahusu sheria, kwa sababu majeshi haya yanafahamu na wanaongozwa na hizo sheria za vita ambazo tunaita humanitarian laws of war ama laws on the conduct of war, sheria zinazohusu namna gani vita vipigwe, vipigane. Vita vimeelekezwa kwamba upige kwenye maeneo ya kijeshi ama vifaa vya kijeshi ama vitu vinavyotumika kwenye masuala ya kijeshi. Katika lugha iliyotumika katika mkataba ule inaita military objectives, kwa maana ya vifaa, magari, chochote kinachotumika kijeshi kinaweza kushambuliwa, lakini imekataza pia kupiga maeneo ya kiraia. Kwa hiyo hili si swala la kuomba msamaha, bali ni swala ya tafsiri ya sheria ya vita inasemaje. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo linapaswa kutazama katika sura hiyo, kwa sababu ikiwa inafanyika hivi, nchi yoyote duniani inaweza ikashambulia makazi ya raia alafu ikaomba radhi. Nini baada ya kuomba radhi? Je, sheria za vita zitakuwa hazifanyi kazi? Kwa hiyo na katika sheria inasema yani wasema kutokufahamu sheria haimaanishi sheria ichukue mkondo wake. Hiyo ni neno la kisheria ambayo inatumika kwamba hata chizi anaweza kuhukumiwa kwa sababu haijalishi kwamba huyu ni chizi, kwamba hajui sheria, sheria ndio itakuja kutafsiri baadaye. Kwa hilo ni la msingi, lakini bahati mbaya zaidi kumekuwa na mtazamo wa tofauti juu ya vita hivi. Wengi kwa bahati mbaya wamekuwa vikivitazama katika sura ambayo ni ya kiimani zaidi, kwa maana ya mitazamo hiyo imekuwa ikikinzana. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alipata kuandika, alipata kusema mwaka, kama sikosea, mwaka 84, kama 84 ama 88, akasema mzozo wa Israel na Palestina unahusu haki. Ni swala la ukandamizaji dhidi ya haki. Kwa hiyo tafsiri ya Mwalimu Nyerere ni kwamba pindi upande mmoja unapokandamiza mwingine, basi mizozo itaendelea kutokea. Kwa hiyo nafikiri hapa ndio mlipo ulipo msingi wa mzozo huu, kwamba namna gani tunahakikisha haki za pande zote mbili zinapatikana na hatimaye kuweza kuwa na amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati, kwa sababu tukiwa tunatazama upande mmoja na upande mwingine unakosa haki zile za kibinadamu, matokeo yake katika kawaida mwanadamu ana kitu tunaita, kuna nadharia inasema inaitwa anger frustration, frustration aggression. Mtu anapokuwa ana undergo, anapitia frustration ya muda mrefu, huwa hatua ya mwisho ya kufanya yeye ni kwa maana anakuwa aggressive, anaweza akafanya kitu chochote kibaya. Kwa hiyo je, kama ukandamizaji utaendelea ama matendo yataendelea upande mmoja dhidi ya mwingine, maana yake hawawezi kuthibitisha kuendelea kupatikana kwa amani, badala yake mizozo itaendelea kudumu katika Mashariki ya Kati. Kwa nafikiri tafsiri kubwa hapa inapaswa kutazamwa kwanza kwenye sheria ya vita inasemaje. Je, haya yanayofanyika yako kwa mujibu wa sheria ya vita? Kwa maana nani amekiuka sheria ya vita na sheria ya vita inamtaja nani? Kwa mfano ukisoma mkataba wa Roma wa mwaka 1998, ukisoma ambao mkataba ule wa Roma wa mwaka 98 ambao umepelekea kuanzishwa kwa mahakama ya uhalifu wa kivita ya ICC, umeeleza mashauri matano ambayo yanapaswa kupelekwa ICC. La kwanza umesema mauaji ya kimbari ama genocide, lakini la pili imesema crimes against humanity, uhalifu dhidi ya ubinadamu. Uhalifu dhidi ya ubinadamu ni upi? Unapokataza watu, kwa mfano kwenye vita, kwa mfano ukisoma sheria za vita, Geneva Convention inaelezea kwamba katikati ya vita kuna pande hizi zinapaswa ziruhusu misaada ya kigeni ama misaada iendelee kutolewa, kwa mfano maji, chakula, madawa yaendelee kutolewa. Unapozuia upande mmoja kupata huduma hizo, tayari unakuwa umetenda uhalifu dhidi ya ubinadamu, kwa sababu mwanadamu anapaswa ale, mwanadamu anapaswa apate maji, anapaswa apate chakula, anapaswa apate huduma za afya. Kwa hiyo regardless ya vita vinaendelea, lakini hizi huduma zinapaswa ziendelee kutolewa. Kwa hiyo upande mmoja ukizuia huduma kutolewa, tayari unakuwa tunasema umesababisha Umepelekea ile ibara ama kile kifungu kifanye kazi, kwa maana ya kwamba imefanya uhalifu dhidi ya binadamu. Lakini unapopiga sasa maeneo yasiyo ya kijeshi, tunaita war crimes, ukapiga makambi ya wakimbizi, ukapiga magari zile ambulance, hizi tunaita war crimes, kwa maana uhalifu wa kivita, au ukatumia silaha ambazo hazikuainishwa katika vita. Kwa mfano, vita pia ni kama unavyoona mchezo wa mpira wa miguu na vitu kama hivyo, kwamba unaainisha hata silaha za aina gani za kutumika. Ukitumia silaha za kemikali kwa mfano, utakuwa umefanya uhalifu wa kivita. Lakini ukipiga maeneo hayo kama nilivyosema, kama ambavyo jeshi la Israel limekiri kushambulia kambi ya wale waliokuwa ya wahanga wa hilo jambo, tayari ime invoke ama imesababisha ile ibara ama kile kifungu katika mkataba wa Rome kifanye kazi. Sasa ni nani anatafsiri haya? Je, nafasi ya Umoja wa Mataifa katika kutafsiri haya ikoje? Ama nafasi ya ICC katika kutafsiri haya ikoje? Nafikiri hayo ndio mambo ambayo yanapaswa kutazama, lakini kuomba radhi peke yake bado haitoi tafsiri ya kwamba yale yaliyofanyika yasipaswe kutazama kisheria.
Naam, Bwana Abbas Mwalimu, tukiwa tunazungumza katika hili ambalo limefanyika na Israeli kuzungumza hayo kwamba wamepiga maeneo hayo kimakosa, duniani kuna nchi yoyote ambayo imeadhibiwa kwa kile ambacho kimefanyika, labda kwa kupiga maeneo ambayo haijapangwa kupigwa, kwa bahati mbaya wamepiga na kuomba radhi, lakini sheria zikafuata mkondo wake?
Mfano ipo, kuna kesi ya Japan ya mwaka 1979, kuna mahakama ya Tokyo ambayo ilihukumu kesi za namna hiyo, lakini kuna mahakama ya Nuremberg ya Ujerumani pia ilihukumu kesi za namna hiyo, kesi za uhalifu wa kivita, lakini pia zimehukumu kesi dhidi ya uhalifu dhidi ya binadamu, lakini zimehukumu kesi za mauaji ya kimbari. Ukisoma kwenye sheria za kimataifa imeeleza hiyo Nuremberg ya mwaka 1900, kati ya mwaka 1977 mpaka 49, hizo mahakama zilifanya kazi hiyo. Kwa hiyo yalishawahi kutokea na yakafanyika hivyo, lakini pia tumewahi kuona hata hapa Afrika, kwa mfano Jean Pierre Bemba wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliwahi kuhukumiwa kwa mahakama ya ICC kwa uhalifu wa kivita. Lakini pia tunamkumbuka Dominic Ongwen wa Uganda, wa kundi la LRA, amehukumiwa hivi sasa, yuko jela akiwa amehukumiwa kutokana na uhalifu wa dhidi ya ubinadamu, lakini pia uhalifu wa kivita. Kwa hiyo kwa bahati mbaya zaidi, sheria za kimataifa kama zipo kwa ajili ya nchi zilizoendelea ama nchi ambazo zinaendelea ama nchi maskini, lakini pindi sheria za kimataifa zinapogusa manchi haya makubwa ama nchi kubwa hizi ama nchi ambazo zinafungamana na nchi ambazo ni kubwa, basi huwa nchi kubwa zina kawaida ya kuzilinda nchi zile. Kwa maana tumeona kwa mfano hili la suala la Israel na Palestina limekuwa likitoa tafsiri, likitoa mzozo hata kwa mahakama ya uhalifu ya kimataifa ile ya The Hague. Tukumbuke kuna wakati Fatou Bensouda aliwahi kutoa waraka wa kutaka Israel ishtakiwe kwa masuala hayo na Marekani ikamwekea vikwazo. Lakini pia hata wakati fulani Marekani alitoka kushtakiwa kwa yale ambayo yametokea, nafikiri ilikuwa ni Iraq miaka 2016, 14 mpaka 16. Pia Marekani wakamwekea vikwazo Fatou Bensouda ambaye alikuwa ndio jaji wa mahakama ile. Kwa hiyo unaweza ukaona pindi mashtaka haya yanapogusa maslahi ya nchi hizi, kwa maana ya Marekani na washirika wake, Marekani imekuwa ikiingiza mkono wake na kujaribu kuzuia ili washirika wake wasichukuliwe hatua. Lakini tumeona pia kuna washirika na watu kama Slobodan Milosevic aliwahi kuchukuliwa hatua hiyo na watu wengi wanamkumbuka. Kulikuwa kuna Mladen na Slobodan Milosevic, wale wa Yugoslavia iliyopita ile ya miaka ya 99, kama unakumbuka kipindi cha Kosovo, vita vya Kosovo, walichukuliwa hatua na wakafungwa. Lakini hawa ni kina nani? Hawa ni watu wanatoka Ulaya Mashariki. Sheria hizi huwa hazifanyi kazi inapokuja swala la nchi za Ulaya Magharibi ama wale washirika wa Marekani. Kwa hiyo hii ndio shida kubwa ya tafsiri ya sheria za kimataifa, na ndio maana tumekuwa tukijadili sana kipindi kwamba tuna haja kuendelea kuitazama sheria ya kimataifa kama ni mwongozo ambao unaweza kutufungamanisha kama nchi duniani, ama sasa kila nchi itumie sheria zake. Kwa hiyo nafikiri vita hivi au mgogoro huu unatupa tafsiri nyingine sasa ya sheria za kimataifa kwamba sheria hizi hazisimami kama ambavyo tunaziona kwamba zinatazama ama zina tafsiri mbili.
Aliwahi kusema kiongozi mmoja wa Sweden kwamba sheria ya kimataifa ina double standard, kwamba haina ulinganifu, inatazama nani dhidi ya nani.
Na tukiangalia kwa mapana kwa ujumla wake, pengine harakati za Umoja wa Mataifa kuweza kupata hatima ama suluhisho la vita hivi, unafikiri kuna matunda yoyote yanapatikana kuleta mwafaka kwa vita hivi ambavyo bado vinaendelea kuchanja mbuga kila kukicha?
Sioni upatikanaji wa suluhu. Suluhu ingeweza kupatikana mwaka 93 kipindi cha Rabin. Rabin alikuwa ni kiongozi wa Israel ambaye alikuwa anatazama maslahi ya Israel, lakini pia anatazama namna gani anaweza akaondoa mzozo huu kwa maana usiendelee kuwepo. Kwa bahati nzuri akaingia kwenye majadiliano na chama cha PLO na kipindi kile kiongozwa cha kipindi cha Bill Clinton, nakumbuka miaka ya mwanzoni ya Bill Clinton wakati anaingia madarakani, wakakubaliana kuwa zipatikane nchi mbili kwa maana ya Israel na Palestina iwe ni nchi Palestina ikiwa na maeneo ya ukanda wa magharibi wa mto Jordan, eneo la Gaza na mashariki mwa Jerusalem. Haya ni maeneo ambayo alikuwa yaende kwa upande wa Palestina. Lakini kwa bahati mbaya sana watu ambao hawakuwa na nia nzuri ya kuona mzozo huu unapatikana suluhu ya kudumu wakamuua Rabin. Kumbuka Rabin alikuwa assassinated, aliuawa. Inaelezwa kwamba ni wahafidhina ambao walikuwa wana lengo baya. Je, hawafidhina hawa ni kina nani na walikuwa wanaungwa mkono na nani kiasi kwamba wakamuua kiongozi wa nchi ili maslahi yao yaendelee kutekelezwa? Kwa hiyo baada ya pale kukawa na mkataba, makubaliano yale ya Oslo pia ya mwaka 2003 ya ambayo yalirudi katika yale yale ambayo yalikuwa yameelezwa kwenye mwaka 93, miaka ilikuwa 10 baadaye, kwamba Israeli kwanza ijiondoe, isimamishe ujenzi wa makazi ya walowezi katika maeneo hayo ambayo yalikuwa yameainishwa, maeneo ya mashariki mwa Jerusalem, lakini eneo la Gaza na ukanda kule maeneo ya mto Jordan pia wajiondoe, ili waweze sasa kurudi kwenye ile dhana ama makubaliano ambayo alianzia Rabin na Yasser Arafat mwaka 90 kwamba wakubaliane sasa kuwa na two state solution, kuwa na nchi mbili. Wakati hatua zinaanza kuchukuliwa mwaka 2003, baadaye majeshi ya Israel yakaendelea kuhakikisha kwamba ujenzi wa makazi ya walowezi unafanyika na hatimaye wakaja kuingia tena kwenye mzozo. Vita hivyo vikaendelea. Tukumbuke hata huu mzozo wa juzi ambao umepelekea kuingia tena kwenye hii hali ambayo tunaiona mpaka sasa hivi ni kwamba kuanzia mwezi Januari mwaka huu walikubaliana kwamba jeshi la kwa maana serikali ya Israel isitishe ujenzi wa makazi ya walowezi katika maeneo ya ukanda wa Gaza, lakini pia maeneo ya mashariki mwa Jerusalem yasitishe na yajiondoe. Yalikuwa ni makubaliano ambayo yalikuwa yanaelekea, lakini ndani ya serikali ya Israel kulikuwa kuna mzozo mkubwa kwamba kuna baadhi ya vyama vya kihafidhina vikawa vinaona kusimamisha ujenzi wa makazi ya walowezi kwao sio tija, kwa sababu wao wanaona kwamba kuendelea kujenga makazi ya walowezi katika maeneo ya Palestina ndio kunawasaidia kuweza kuondoa kitisho cha kiusalama. Kwa hiyo hawa chama cha Hamas wakaona kwamba mpango ule utekelezeki, ndipo sasa mashambulizi yakaanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unachokiona hapa hakuna suluhu ya kudumu. Kwanza kwa sababu ndani ya Israel kuna misimamo tofauti katika serikali ya Israel kwamba kuna baadhi ya vyama vinahitaji kuendelea kwa maana ujenzi wa makazi ya walowezi uendelee kufanyika, kwa maana wakipinga maazimio ya mwaka 1993 na mwaka 2003 mkataba wa Oslo. Kwa hiyo katika sura hii na ukitazama namna gani Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa linafanya kazi, unaweza kupata picha kwamba mzozo huu hauwezi kuisha, kwa sababu Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa linapopiga kura kupitisha maazimio ya kuondoa ama kutoa usuluhishi wa ama utatuzi wa kudumu wa mzozo, unapiga kura kwa maana wajumbe unakuwa na wajumbe 15. Katika wajumbe hawa 15 kuna wajumbe watano ambao wanakuwa na kura za kudumu, kwa maana wanakuwa wao ni wajumbe wa kudumu, wana kura za turufu. Tunawazungumzia Marekani, tunawazungumzia Uingereza, tunawazungumzia Ufaransa, tunawazungumzia Uchina na Urusi. Hawa katika mfumo wa upigaji kura wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa inahitaji kura walau 9 za ndio, lakini ikitokea kati ya hao watano mmojawapo akasema kwamba hili jambo haliwezekani, Basi hata kama zimepigwa kura 14 zikasema ndio, huyu mmoja akisema hapana, hilo jambo haliwezi kufanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe hapa pia inatupa tafsiri nyingine kwamba hata Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa lenyewe halijakaa kidemokrasia, kwamba haiwezekani kura ya mtu mmoja ikaamua dhidi ya maslahi ya watu wote. Sasa hili Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ndilo ambalo Marekani na washirika wake wamekuwa wakilitumia, lakini pia tumeona athari ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa pindi ya mzozo wa Ukraine na Urusi ulipojitokeza. Urusi pia alifanya kile ambacho Marekani amekuwa akifanya, kwamba anajua yuko kwenye Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Ukraine ilipokuwa imeomba jambo likajadiliwe katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa na Urusi ichukuliwe hatua, tukaona kwamba Urusi akapiga kura ya turufu ya kukataa hatua zichukuliwe dhidi yake. Kwa hiyo hii inatupa kwamba tafsiri katika mzozo wa Palestina na Israel hauwezi kutatuliwa kwa sababu kwanza ni lazima ufanye mabadiliko katika Umoja wa Mataifa yenyewe, ikiwezekana kwamba maamuzi ambayo yanafanyika katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa yahamishwe yapelekwe katika Baraza Kuu, kwamba Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa lisiwe na maamuzi yale ya kwamba kuwepo na kura ya turufu, kwa sababu kura ya turufu ndio tatizo kubwa la Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa na ambalo limekuwa likisababisha mizozo kuendelea. Kwa hiyo nafikiri kwa mtazamo wangu sioni kama mzozo huu utaisha endapo wale ambao wanahusika kutatua wataendelea kuchukua upande, kila mmoja atachukua upande wake. Kwa hiyo hii ndio tatizo kubwa na ndilo ambalo naamini kwamba haiwezekani mzozo huu kutatuliwa isipokuwa kwanza kurekebisha Umoja wa Mataifa yenyewe, ndipo hapo ambapo unaweza kupata suluhu ya kudumu.